Mechi ya 10 bila kufungwa. Hii ni historia ambayo tunaiweka. Simba anaenda mechi ya 10 ya 11 bila kupoteza pambano. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kuzuri. Tofauti na wenzetu, wale washapotea. Nchi hii jana ilikuwa kwenye simanzi, ilikuwa na kilio. Leo hii Mama Samia Suluhu Hassan ataiposti Simba kwamba hongera kwa ushindi. Hii ndio anaitwa nani? Huyu ni mechi, huyu sisi tunaitwa wa kimataifa, wao wanaitwa wananchi. Wa kimataifa ndio wao wamekuja kuikomboa nchi. Simba Sports Club.
Piga kelele!
Yeah.
Bana mchungaji bana mambo haya.
Ndio mambo unayoona tumekomboa Tanzania. Rais leo ataposti leo kwamba hongera Simba, umeheshimisha nchi. Wenzetu jana ilikuwa kama msiba. Alafu wao wako klabu bingwa. Tungebadilishana sisi kwenda klabu bingwa, wao waje huku. Maana Simba ni timu kubwa barani Afrika. Leo tumecheza na mtu ambaye ni mdogo sana, underdog. Mtu wa 68 kwenye renki za CAF. Sisi ni namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tumekutana hao wamecheza na timu kubwa barani Afrika. Simba Sports Club. From wapi? From Tanzania. Namba 7 kwa ubora barani Afrika. Hawa ni wa 68. Kwa hiyo Simba kilichombeba leo ni uzoefu na ubora na timu kubwa. Hii sasa hivi ni timu kubwa, sio timu inayojengwa tena. Hii ni timu kubwa hii. Imecheza kikubwa leo.
Bravo, bravo amecheza vizuri.
Amecheza vizuri lakini Simba amecheza kikubwa. Kuna kucheza vizuri na kucheza kikubwa. Simba amecheza kikubwa, uzoefu wa mashindano tumepata pointi 3. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea pointi ngapi? 6, tuwe na 9, and then tupate sare ama tushinde mechi ya nje ya nchi. Alafu tuende zetu robo finali. Si ni hesabu, tunaenda kwa hesabu.
Dada kisabu umemwona kila mchezaji leo.
Kila mchezaji mtamkubali tu, sio huyo tu. Kuna wengine wako benchi wa kucheza bado, akina Mpanzu next week watakuwepo. Kwa hiyo sasa hivi mtakuona dunia itashangaa. Hii ndio Simba nakwambia.
Ni mpango huyu huyu kabisa.
Nakwambia hivi, wiki ijayo ataanza kuingia kwenye dimba. Tulikuwa tunamsubiri tarehe 15, 16 ataingia kwenye dimba. Tutatoka hapa tutaenda na hizi Algeria. Algeria tutaenda kushinda tena huko. Hii Simba timu kubwa sasa hivi ndio mtajua. Simba timu kubwa. Hawa jamaa sababu wanaifanya kipindi cha pili. Kama wanakutana timu lele mama, wanasawazisha hapo, wanaongeza goli lingine. Yeah. Kwa hiyo leo tumeshinda kwa sababu ya uzoefu na ukubwa wa Simba barani Afrika ya.
Mmeheshimisha nchi.
Ya, hapo leo Mama Samia lazima tuposti. Yaani hiyo piga huwa.
Mmezoea.
Mida hii lazima tuposti.
Mmezoea mambo yenu.
Sisi niangalie itakuwa bado. Yaani mida hii lazima tuposti. Kwa sababu jana ilikuwa huzuni, leo Simba anatuheshimisha. Simba miaka yote mechi za mataifa ni nyumbani. Ni home kama ulivyoona hapo. Yaani Simba dakika za mwisho amecheza kikubwa. Yaani uzoefu ndio umebeba Simba. Ilikuwa timu nyingine hapo watu wanasawazisha.
Mambo
Ya, wasifunga dakika za mwisho, sababu ya mwalimu aliyefanya kwamba aingie mdhamini wazuie na jinsi kipa wa Simba Sports Club. Sasa hivi tunamshamhalalisha hii mechi ya leo. Moja kwa moja ndio kipa namba 1 ndani ya Simba Sports Club. Hapo ukiangalia kwenye benchi kuna Manula tena. Manula ni moto wa kuotea mbali, lakini sasa kwa Camara ni habari nyingine, ni dunia nyingine tena hiyo ambayo inajitegemea. Nakwambia bado ni habari nyingine ya Camara ambayo inajitegemea tofauti na watu wengine.
bwana mchungaji bana.
Haya.
Mchungaji, mwalimu alipoanza na Dikati Mohamed wakati alikuwa benchi. Wewe ulimpokeaje kwa
Simba sasa hivi kila mtu anacheza. Bahati mbaya, bahati nzuri, kila mtu sasa hivi Simba anacheza. Wale kwa benchi wanacheza na wale kwa nje wanacheza. Sasa hii ni faida kubwa. Simba sasa hivi ndio ana kikosi kipana kwa sasa hivi kwa Tanzania. Alafu ndio timu bora kwa sasa hivi kwa Tanzania.
Wangware.
Alafu ndio timu ambayo sasa hivi wanadai kwamba ndio timu yenye mvuto barani Afrika.
Wapi hiyo?
Hawa wanaitwa aje ujue?
Eh.
Hawa wanaitwa kipenzi cha CAF. CAF kama hawajaiona Simba mashindano ya nogi. Ya, Simba tunacheza robo finali ya shirikisho, lakini tunaona kama tunacheza klabu bingwa barani Afrika.
Maeneo gani ya uwanja niambie ni wapi mimi nakuja.
Maana yake nini? Simba anatosha barani Afrika na anapendwa na nchi zote.
Wanakotokea mzunguko.
Leo nimeongea na jamaa mwingine kutoka Guinea, waandishi wa habari wametoka Guinea kuja kuiangalia Simba Sports Club.
Asa mashabiki. Mlango upi? Sikia. Media Center ya zamani naijua.
Ya, wamekuja kuangalia Simba. Hii ndio Simba.
Angalia kamera na
Simba inatia raha mpaka inakera. Maana kuna watu wengine bado hawajacheza hapa.
Nisikilize basi, Media Center ya zamani naijua.
Wakina Elia bado hawajacheza hapa. Wiki ijayo utaona tena ndani ya dimba. Ya.
Yusuf Kagoma pia.
Bao hawajacheza bado. Hamza umemwona amerudi kwenye fomu kama kawaida yake.
Oh, Sanga.
Ametoka kwenye injury amerudi, angalia anavyo uzima. Simba mpaka raha sasa hivi watu wote watahamia Simba.
Gate A, gate B.
Historia sasa hivi ya mjini ni Simba.
Nini cha kuhamisha waje Simba?
Gate A au D?
Raha, raha sasa hivi kwa upande wa Simba. Sisi ndio tunaongoza ligi, tuko kwenye baridi. Leo hii mechi ya kimataifa tumetoa point 3. Wewe unataka nini zaidi hapo?
Ah, gate A. Ah, okay, nimekuelewa.
Mungu akupe nini?
Si gate A hiyo, si ndio?
Simba Sports Club ya.
Karibu na hii na midusi.
Sasa hivi raha ziko Simba, sehemu nyingine hamna raha. Huko ni majonzi na vilio na watu kugombana. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe, sasa hivi sisi hatugombani.
Ndio gari ya Azam, ndio kwa nje, si ndio?
Sasa hivi timu imetulia, sasa hivi tunafanya mambo yetu mazuri.
Kwa nini wanagombana wenyewe?
Eh, naijua.
Matokeo sasa hivi wanaoyapata Yanga Afrika, wale sasa hivi sio wenzetu tena.
Ampa upande wa pili, si ndio?
Wale sasa hivi tushaacha mbali. Mechi kama ya jana hapa tunacheza taifa tunafunga goli 2. Ina maana ni aibu kubwa kwa taifa.
Oa.
Ina sisi tunatushusha hadhi, alafu tunacheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Simba simuona leo hapa. Ameheshimisha nchi. Simba ndio kawaida yake miaka yote.
Halo.
Yeah.
Tia aibu taifa.
Ametia timu ya taifa jana.
Halo.
Jana Yanga sio kama ametia aibu. Waliifedhehesha nchi. Na kipa wao amefunga magoli ya kufedhehesheka jana. Watu tumeona matobo, watu wanapiga msamba. Yaani mpaka ule kipa watu wanamuonea huruma. Ambao wanamuita nani?
Mdaka nini? Mdaka mishale. Lakini
Kwani ile ilikuwa ni mdakaribu.
li nani?
Jana tunajua ni mdaka mshale, jana ilikuwa mdaka hewa.
Alikuwa anadaka hewa. Anadaka hewa. Na baada ya mechi tumepata habari wamepigana kwenye vyumba. Wachezaji kwa wachezaji wamepigana. Wanafanya kama siri, lakini tumejua wamepigana. Jana hapo engineer akatolewa na escort ya polisi hapo. Kuingizwa kwenye range hapo. Maana yake nini? Wanataendelea kumkataa mpaka mwekezaji wao. Maana yake nikaongopea. Wewe unaweza kuwatolea Gamondi. Gamondi alikuwa anafanya vizuri, anatolea katikati ya ligi. Unategemea nini? Unategemea timu ifanye vibaya zaidi.
Ala, shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.